Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kuungana na sisi kunako mitandao yetu yote ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Ila kama bado hujafanya hivyo, basi hujachelewa. Gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe ili uweze kuungana na familia ya Talent Online TV. Na kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako anga za michezo mbalimbali, basi huu ni wasaa mwingine tena tufahamishane tu kile ambacho tunacho hapa. Na mezani kwangu habari ambayo ninayo inaniambia Simba itacheza fainali, na kauli hii imetolewa na makocha wakubwa wawili ndani ya Afrika, Raul Shungu wa AS Vita na Mnyarwanda Thierry Hitimana kutoka pale KMC aliyewahi pia kukaimu nafasi ya ukocha pale Msimbazi. Kocha mkuu Simba wamekubali muziki na kusema wekundu wa Msimbazi wanaweza kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Naam. Ikiwa bado sijaendelea, ni kuombe pia unaweza kuachia comment yako hapo ili tufahamu unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa naambiwa Shungu amesema mpaka sasa anaona Simba inaonyesha ubora mkubwa katika mechi zake za CAF. Hadi sasa Simba ni kinara wa kundi D ikiwa na pointi 7, ikifuatiwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast yenye pointi 6, Berkane ya Morocco yenye pointi 6 na US Gendarmerie pointi 4. Simba itavaana na ASEC leo Jumapili katika uwanja katika mchezo mgumu ugenini, lakini wekundu wana uhakika wa kutinga robo fainali kama wakishinda mechi moja tu kati ya mbili zilizobaki. Watalazimika hatua ya makundi watamaliza hatua ya makundi kwa mechi ya nyumbani hapa jijini Dar es Salaam dhidi ya US Gendarmerie. Sasa pale kwa Mkapa wanasema huwa hatoki mtu Simba ikiwa kazini kimataifa. Akizungumza na Champions Ijumaa, Shungu alisema Simba hawakuwa na timu mbaya, lakini sikutegemea kama wangeweza kuwa na ubora ambao wapo nao kwa sasa, lakini ukiangalia wanavyocheza kwenye mechi zao ni wazi unaona ni watu ambao wana kitu wanakitafuta, licha ya kuwa na sura mpya katika baadhi ya nafasi, lakini bado wanaonyesha sio timu ya kubeza kabisa. Naamini watafika fainali na uwezo wa kufanya hivyo wanao kulingana na mechi ambazo zimebaki katika kundi lao. Ushindani na ubora wao umekuwa mkubwa kiasi cha kuweza kupata matokeo mazuri wakiwa katika uwanja wowote, tofauti na msimu miwili iliyopita nyuma. Katika mechi za kimataifa walitegemea kushinda wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa upande wa Hitimana, yeye anasema Simba sio timu kubwa Simba sio tu kwamba inaweza kufika fainali, bali inaweza pia kubeba ubingwa wa michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Kocha huyo ambaye alipiga story aliachana na Simba mwanzoni mwa msimu huu amesema Simba wanaweza kuchukua ubingwa kutokana na nafasi waliopo sasa. Nami kufikia hapo niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, asante.